Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya kila ambacho umekusudia kukipitisha tena kwa siku ya leo kupitia chombo chako. Mimi ni chombo chako cha kibinadamu. Wewe ndio Mungu utendaye kazi ndani yangu. Naomba tenda kwa kadri ya yale uliokusudia kwa siku ya leo yaende kwa watoto wako. Mapenzi yako makamilifu yaliyoko pale mbinguni na yatimizwe katikati yetu kama yalivyo pale mbinguni, katika jina la Yesu. Mbingu za mahali hapa na ziwe wazi. Ninayapenya malango ya mbingu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, na ninaamuru isiweko nguvu yoyote kwenye anga la mahali hapa ya kupingana na mapenzi yako. Anga na liwe wazi kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, achilia neema juu ya neema kwa kila mmoja kupokea kwa kadri ulivyomwandalia siku ya leo apokee. Nanyamazisha kazi za kishetani, malango ya kuzimu, malango ya giza, popote yalipokuwa yamejipanga, mawakala wanaotumika kwa siri, ninafunga kazi zao kuzinyamazisha kwa jina la Yesu. Roho Bwana, karibu sasa, karibu nena nasi, tunakusikia katika jina la Yesu tuseme amen. Amen. Karibu kae. Karibu katika siku hiyo nyingine ambayo Mungu wetu ametujalia tuendelee na semina hii ya Mungu anaweza kukupa viwango vipya katikati ya kipindi kigumu. Mungu anaweza akakupa viwango vipya katikati ya kipindi kigumu. Katikati ya kipindi kigumu, Mungu anaweza akakupa viwango vyake. Hilo ndilo jambo ambalo Roho Mungu ametupa neema ya kujifunza. Biblia kitabu kile cha Zaburi ya 91 mstari wa 14 mpaka wa 16. Biblia kitabu kile cha Zaburi ya 91 mstari wa 14 mpaka wa 16. Biblia inasema, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa, nitamweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu. Ataniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka mahali palipo juu. Ataniita nami nitamuitikia, nitamwokoa na kumtukuza. Hilo ndilo somo ambalo Mungu ametupa, kwamba Mungu katikati ya kipindi cha taabu yako anaweza akakuinua. Katikati ya kipindi cha kutaabika kwako, Mungu anaweza akabadilisha taabu kuwa viwango. Bwana Yesu asifiwe. Sema Mungu ana uwezo wa kubadilisha taabu ya mtu kuwa viwango. Na ndio maana haijalishi unataabika kwa kiasi gani, usipoteze tumaini lako kwa Bwana, kwa sababu katikati ya taabu hiyo kitu chochote chaweza zaliwa. Haleluya. Chochote chaweza tokea wakati Mungu amejifunua, bila kujali mazingira yaliyopo. Mazingira yanakutaabisha wewe, mazingira yamtaabishi Mungu wako. Mazingira ni magumu kwako, lakini mazingira sio magumu kwa Mungu wako. Mungu wetu asifiwe. Kwa hiyo anazungumza kwamba kwa sababu amekaza kunipenda, anasema nitamwokoa na kumuinua na kumweka mahali palipo juu. Lakini anasema ataniita Nami nitamuitikia, nitamwokoa na taabu na kumtukuza. Kwamba ili Mungu akuokoe, maombi yako ni mtaji wako. Ukinyamaza na Mungu ananyamaza, hata kama taabu iko hapo na inakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Mungu ameingilia kati maisha ya mtu, aidha huyo mtu ameomba au ameombewa, ni mawili tu. Ukiona Mungu anashughulika na maisha ya mtu, aidha anajibu maombi yake au anajibu maombi ya mtu mwingine aliyemwombea. Lakini Mungu hutenda kupitia maombi. Anamwambia pamoja na kwamba nimekusudia kukuokoa na kukuinua, anasema niite. Niite. Mungu asifiwe. Haleluya. Na tuko kwenye kipengele hicho cha kumwalika Bwana katikati ya kipindi kigumu. Kumwalika Bwana katikati au wakati wa kipindi kigumu. Ili kipindi kibadilike, lazima Mungu ajifunue kwa huyo mtu katika kipindi hicho. Kipindi kigumu hakiwezi kubadilika chenyewe. Kinabadilishwa pale Mungu anapoamua kuingilia kati maisha ya huyo mtu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kubadilika kwa kipindi kigumu kwa mtu ni matokeo ya Mungu kuingilia kati hicho kipindi ambacho huyo mtu anapitia. Na Mungu akiingilia kati, mabadiliko huanza kutokea. Ukiona mabadiliko bado, Mungu hajafika bado. Endelea kumuita. Na usinyamaze mpaka utakapoona amekuja, na mpaka utakapoona hatua zako zimeanza kubadilika. Kitakachokufanya unyamaze sio muda umeomba, ni kile umeona. Maana kuna wengine wanaomba anasema najua nimeomba muda mrefu sana. Ibrahim aliomba mtoto miaka 25. Wewe hilo jambo lako umeliombea kwa muda gani? Unaomba miezi miwili unakata tamaa. Kuna mambo ambayo hutakiwi kunyamaza mpaka mabadiliko yametokea. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye maombi rahisi kwenye mambo ambayo ni magumu. Kila kitu kinahitaji maombi ya kiwango kulingana na hicho kitu kilivyo. Kuna kitu unaweza ukaomba kwa muda mfupi na ukapata majibu. Kuna kitu kingine unatakiwa uende kina sana cha maombi ndio majibu yatokee. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie unahitaji maombi ili kubadilisha mambo. Na tuko kwenye maeneo ya kuombea na namna ya kuomba. Maeneo sasa ya kuombea wakati unapotaka kubadilisha hali ngumu iliyopo, ni maeneo gani uombee na uombeje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda huu bado tuko tunaangalia maeneo ya kuombea, namna ya kuomba. Mungu atatujalia huko mbele. Kuna umuhimu mkubwa wa milango au malango. Milango au malango ni muhimu sana, na ndiko mahali tuliko sasa. Mungu anapotaka kubadilisha kipindi cha mtu, Mungu hufungua mlango kwa ajili ya huyo mtu. Mlango ukishafunguka, kipindi hubadilika. Wakati mlango umefunga, kipindi ni kile kile. Kipindi ni kile kile.
Kwa hiyo Mungu akitaka kubadilisha hali iliyopo, anaenda kwenye mlango uliofungwa, kwa sababu kinachosababisha kipindi kiwe kigumu ni kufungwa kwa mlango wa mtu. Muda wote mlango wa mtu umefungwa, kipindi chake na chenyewe kimefungwa. Mpaka Mungu aende kwenye mlango afungue, ndiko kipindi kile hubadilika. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo Mungu anachocheza nacho ni mlango au malango. Ni mlango au lango. Tofauti ya mlango na lango ni kwamba lango ni kubwa, geti ni kubwa, mlango ambao ni door ni mdogo. Si tuko pamoja? Lakini vyote vinapitisha. Bwana Yesu asifiwe. Kule nyumbani kwako kama una ukuta umejenga, kuna mahali umeweka geti. Lakini kwa kweli geti halifanani na mlango wa kuingia ndani nyumbani kwako. Kuna kitu kitapita getini, lakini hakiwezi kupita kwenye mlango. Kwa hiyo Mungu hufungua mlango au lango kulingana na ni nini anaenda kufanya. Kama jambo ni kubwa linahitaji lango, kama jambo ni la kawaida linahitaji mlango. Mungu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Okay, ninaomba tusome ile mistari yetu miwili au mitatu ili tuweze kuendelea na kipengele tunachotakiwa kuendelea nacho tena leo. Bado tuko kwenye hilo eneo la milango au malango, kuombea milango au malango ili yaruhusu mambo yatakayofanya mabadiliko ya kipindi kilichopo. Kuombea milango au malango ili yaruhusu kupitisha kitu kitakachosababisha mabadiliko ya hali iliyopo. Kitabu hicho cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8 na Isaya 60 mstari wa 11 na 45 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 8. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa una nguvu kidogo, nao umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Una nguvu kidogo, umelitunza neno langu na hujalikana jina langu. Maana yake alikuwa kwenye kipindi ambacho hakuweza kabisa kufika mahali pa kumkana Bwana, kulikana jina la Bwana. Alikutana na mazingira ambayo angeweza kumuondoa kabisa kwenye neno la Mungu. Lakini Mungu akaona bado huyu mtu yuko serious, pamoja na kipindi anapitia, bado moyo wake haujatetereka kutoka kwake. Bwana akasema, sasa ninakuja kukufungulia mlango ambao hakuna awezaye kufunga. Lengo ni kumtoa kwenye kile kipindi ambacho alikuwa anapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mlango haujafunguka, kipindi hakiwezi kubadilika. Kwa hiyo Mungu anaenda kwenye mlango ili kubadilisha hali aliyoikuta kwa mtu au hali ambayo mtu anayo. Isaya 45. Narudia tu hapo kwa muhtasari kwa sababu semina kama hizi kuna watu ambao labda ni mara yao ya kwanza kuja. Tusije tukawa tuko mbali sana na wao, wasijue kule tunakoelekea. 45 Isaya.
Mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema, haya ndiyo Bwana amwambiaye Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Angalia, anaongea vitu viwili, atafungua milango na malango. Anasema ili kufungua milango mbele yake, hata malango, hajasema hata milango, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupazawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Angalia kitu ambacho Mungu alitaka kumfanyia. Kazi zote hizo hapo ni kitu kimoja tu Mungu analenga. Anasema mstari wa 3, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri, pate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Huyu ni Koreshi Masihi au mpako mafuta wa Bwana. Na Mungu alikuwa anataka kumbariki baraka za utumishi aliyomuitia. Ngoja nikwambie, Mungu akikuita ndani ya wito na mema ambayo Mungu anayo, sio tu kwa ajili ya huduma aliyokuitia, ila pia kwa ajili ya maisha yako binafsi kama mtumishi wake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na usipoelewa hili, kuna watu wengine huduma huwa inasogea lakini maisha huwa hayasogei. Ngoja nikwambie, Mungu sio dikteta kiasi ambacho atasogeza upande mmoja alafu upande mwingine anyamaze. Mungu akisogeza upande wake na upande wa yule anayemtumia na wenyewe huwa unasogea. Mungu hatumii punda bila kumpa majani. Sinaongea na mtu mmoja. Anamwambia Koreshi, nina mambo nimekuandalia wewe masihi wangu kama wewe, lakini hayo mambo niliyokuandalia hayako mahali pepesi. Hayako mahali pepesi. Kuna waliozunguka hiyo territory, lakini nje tu ya hao waliozunguka ambao ni wafalme, hiyo territory imefungwa kwa milango na malango, na kwenye milango wameweka mapingo ya chuma ambayo hata ukisukuma mlango, ukipiga mlango, lile pingo linazuia mlango usifunguke. Kuna wale watu ambao ukienda kwenye nyumba zao wana mlango, alafu nyuma ya mlango wanaweka taruma la kuzuia. Miaka ya nyuma kama ulikuwa hujazaliwa, kuna kitu ulikuwa unasema mlango unapigwa Fatuma. Ile jiwe ilikuwa inaitwa Fatuma. Sasa ikasababisha watu pamoja na mlango, lakini huku nyuma wanaweka taruma la aidha la chuma au wanaweka mbao nene, ili wakipiga ile mbao inazuia mlango usifunguke. Ndio hiyo inaitwa mapingo ya chuma, manake ni kitu cha kupinga mlango usifunguke. Kwamba mlango pamoja na kwamba unaweza ukasukumwa, lakini hauwezi kufunguka kirahisi. Bwana akasema, okay, nitaenda na huko nitakata hayo mapingo ili mlango ufunguke, nitakata hayo mapingo. Angalia, sababu ni moja tu, ili amfanikishe huyu mtumishi, lakini angalia kazi kubwa Mungu anafanya. Ndio maana ukiona mtu amefanikiwa kwenye ulimwengu wa roho, kuna kazi kubwa sana imefanyika. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na hili ni jambo Mungu mwenyewe anafanya. Anasema nitafungua mlango mbele yako. Kumbuka kule kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana anasema nitafungua mlango mbele yako ambao hakuna aweze kufunga. Ukishasikia nitafungua mlango mbele yako, maana yake ni jambo unaliendea, sio jambo la sasa. Ni mafanikio ambayo yako mbele yako, sio mafanikio ulionayo sasa. Mungu anaongea habari ya future, sio mambo ambayo yako kwako saa hii. Ni jambo ambalo Mungu anaenda kukufanyia pale mbele. Anasema pale mbele nimeshaweka mkakati kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwenye kitabu cha Yeremia anasema ninajua mawazo nayowawazia ni mawazo mema ya kuwapa tumaini pale mbele kwenye hatima. Sasa Mungu anapo Kukupeleka kwenye jambo jipya, ili lile jambo litokee, Mungu anacheza na milango. Kwa sababu moja ya kitu ambacho utakutana nacho ni upinzani wa mlango wa kuingia kwenye hilo jambo. Na dalili kwamba jambo karibia linaiva ni upinzani utakaokutana nao. Sinaongea na mtu mmoja. Na kwamba hakuna kitu kitatokea isipokuwa mlango umefunguka. Sasa unajua, kwa sababu saa nyingine ni mambo yako rohoni, unaweza usitambue sana kwamba kuna mlango umefunga mbele yako. Wewe ni kama utaona ugumu tu. Kumbe rohoni ni mlango umezuiliwa. Kwa sababu mlango ukifunguka mambo huwa mepesi. Ukiona mambo ni magumu, mlango haujafunguka bado. Huwa kuna kitu kinaitwa upenyo. Upenyo maana yake ni mlango kufunguka. Na mtu akishapata upenyo, jambo huwa linakuwa jepesi. Kabla ya upenyo, jambo huwa ni zito sana. Tuko pamoja wana wa ufalme. Tuko pamoja wana wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ile 60 mstari wa 11 ili tuende kwenye hatua nyingine. Haleluya. Kitabu kile cha Isaya 60 mstari wa 11. Biblia inasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Anasema malango yako yatakuwa wazi daima. Sasa unaweza ukaona kwa nini kwa Koreshi Mungu alimwambia nitahakikisha hayo malango hayatafungwa. Kwa nini? Anasema ili hazina nazotaka zikufikie siweze kukufikia. Na hapa anasema malango yako hayatafungwa mchana wala usiku, ili mataifa wapate kukuletea utajiri niliouandaa kwa ajili yako. Mlango ukifunguka, mlango unakuunganisha na mtu ambaye atasababisha upate kitu ambacho Mungu anataka upate. Sinaongea na mtu mmoja. Kwa hiyo mlango ulikuwa unafunguka Israeli, lakini wanaunganishwa na mataifa. Ukiona una muunganiko wowote wa kazi, una muunganiko wowote wa kibiashara, kuna mlango hapo katikati haujafunguka. Kwa sababu mlango ukifunguka, kuna mtu lazima Mungu atakuinulia akuunganishe naye ili ule mlango upitishe kile ambacho Mungu anataka kipite. Sasa Mungu anafungua mlango kwa Israeli, lakini waliobeba vitu ambavyo Mungu anataka wawe navyo ni mataifa mengine. Lakini Mungu anafungua mlango huku ili yale mataifa yaweze kuunganika na Israeli kuleta vile vitu. Ukiona umeunganishwa na mtu, elewa ni mlango umefunguka. Endelea kuombea ili huo mlango uendelee kudumu huko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila fursa ni mlango ambao Mungu anauweka wazi ili kitu fulani kiingie. Sasa kitu kingine ambacho nataka nikwambie, kuna mlango ambao umesetiwa kwa majira fulani. Na leo nitaenda kuzungumza nawe juu ya umuhimu wa kuombea lango la muda. Ninaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lango la muda ni la muhimu sana, kwa sababu lango la muda likikupita, kila kitu kimekupita. Na mahali adui anaweka vita kubwa sana ni kwenye muda, ili kuchelewesha mpaka majira yapite, alafu kile kitu kikupite. Kwa sababu Mungu anafanya kila kitu kwa nyakati na majira. Majira yakisha kupita, hilo jambo haliwezekaniki tena. Kwa hiyo adui anaweza akacheza na muda tu na akapambana na muda. Sinaongea na mtu mmoja. Leo mchana ndio Mungu alinisemesha akaniambia, ombeni lango la muda.
Akaniambia kuna watu, akaniambia mnacheleweshwa sana kuingia kwenye vitu ambavyo nimepanga kuingia. Adui anacheza na lango la muda. Turudi kwenye kile kitabu cha wale waliokuweko jana. Tulianza kuangalia aina ya milango. Aina ya milango. Aina ya milango au malango yanayohitaji kuombewa ili kutoka kwenye kipindi kigumu. Kazi ya lango la muda ni kuchelewesha. Ni vitu kudelay kutimia. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Zaburi ya 65 mstari ule wa 8. Kwa hiyo wakao mbali kabisa huogopa ishara zako, milango ya asubuhi na jioni waifurahisha. Sema milango ya asubuhi na milango ya jioni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asubuhi ni mlango na jioni ni mlango. Na jana tuliongea kidogo hapo, na kuna jambo ambalo nitaendelea kuongea hapo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Elewa kitu kinachofanya asubuhi, maana yake ni muda wa asubuhi, ni wakati wa asubuhi, na jioni ni muda wa jioni. Kwa hiyo tutaenda kuzungumza hichi kipengele kwenye eneo la lango la muda, lango la muda, lango la muda, na namna ambavyo muda ni kitu kimeshikiliwa kwenye ulimwengu wa roho, na watu wengi sana hawajuagi kwamba muda kwenye ulimwengu wa roho ni kitu cha muhimu sana kiasi ambacho unatakiwa ukipiganie sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie muda wako ukikamatwa, mwambie kwako huwa hapakuchi. Kuna watu hapakuchi kwa sababu muda wao umesimamishwa. Muda wao umesimamishwa. Muda wao umesimamishwa. Asubuhi ni wakati wa muhimu sana wa Mungu kumilikisha mtu kitu. Wakati Mungu anapotaka kukufanyia kitu, anatenda kitu, anatenda kazi na muda. Kitabu kile cha Zaburi ya 49 mstari wa 14. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Zaburi niliyokuambia 49:14, kama kondoo wamewekwa kwenda kuzimu, na mauti inawachunga, watu wanyofu watamiliki asubuhi, umbo lao litachakaa, kao lao ni kuzimu. Kuna mstari umechomekewa hapo. Si unaona huo mstari unajitegemea? Ni kama mstari ambao uko katikati ya mstari ambayo ni kama umejichomeka tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mistari mingine yote inaongelea mambo ya kuzimu na mauti na wachunga. Mstari wa mwisho anasema umbo lao la chakaa, kao lao ni kuzimu. Lakini angalia hapo katikati akachomeka. Anasema watu wanyofu watamiliki asubuhi. Huo mstari hauhusiani kabisa na hiyo mistari mingine. Lakini kitu ninachotaka uone pale ni kwamba asubuhi ni wakati wa mtu kuanza kumiliki. Maana yake asubuhi ikiondolewa, maana yake milki ya mtu imeondoka. Kwa hiyo adui hucheza na asubuhi ili kuzuia kumiliki. Mungu hakumilikishi jioni, Mungu anakumilikisha asubuhi. Asubuhi ni mwanzo wa Mungu kuanza kufanya kitu kwa mtu. Ni wakati wa Mungu kumilikisha. Niko na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Sema asubuhi ni wakati wa kumiliki. Kwa hiyo ukiona mtu amiliki chochote, manake lango lake au mlango wake wa asubuhi umefungwa. Mlango ukifungwa huwa hapakuchi. Muulize mwenzako, mwambie hivi kwako pana kuchaga? Kuna watu kila siku kwao ni jioni tu. Yaani ni jioni tu. Hakuna pambazuko. Kwa nini? Asubuhi yao imezuiliwa. Okay, Isaya 8. Isaya 8 mstari ule wa 20. Nao wataenda kwa sheria na shuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Mwambie mwenzako kuna watu kwao hapana asubuhi. Kama hapana asubuhi, maana yake lango au mlango wa asubuhi kwao umefanya nini? Umefungwa. Kwa sababu mlango ukiwa wazi, asubuhi inatokea. Wakati mlango umefungwa, asubuhi haionekani. Na kwa sababu asubuhi haionekani, kuna vitu mwanadamu huyu hawezi kuwa navyo. Kwa sababu kazi ya lango la asubuhi ni kuruhusu vitu. Ninaongea na mtu eh? Mungu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sema Bwana, ninaomba pambazuko la asubuhi yangu. Karibu sasa kwenye kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya 5 mstari ule wa 15 na wa 16. Anasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Angalieni sana, maana yake uwe makini sana na mwenendo wako. Angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Angalia, anasema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Mkiukomboa wakati, maana yake adui huwa anateka wakati. Kama kuna kitu shetani atacheza nacho anapotaka kuyafanya maisha yako kuwa duni, ni muda uliowekewa juu ya hicho kitu kutokea. Atacheza sana hapo. Na anasema muwe makini kwenye mwenendo, enendeni kama watu wenye hekima. Maanake moja ya kitu cha muhimu sana kwenye lango la muda ni hekima. Niko na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lakini ngoja tunizungumzie juu ya kukomboa wakati. Unakomboa kitu kilichoshikiliwa. Maanake adui akitaka kucheza na maisha ya mtu, kitu cha kwanza anachocheza nacho ni muda wa huyo mtu. Anaweza akamfanya mwanafunzi asijisikie kusoma mpaka kipindi cha kusoma kikiisha, anamwachia. Maana anajua saa hii nikimwachia, yani hataki shule, na saa akiachiliwa sana anataka shule, kipindi cha kwenda shule kimeshaisha. Elewa kitu shetani alichocheza nacho kwa huyo mtu, alicheza na muda wake. Kwa hiyo adui anapotaka kuvuruga maisha ya mtu, moja ya eneo atakalopambana nalo kulivuruga ni eneo lake la muda. Sinaongea na mtu mmoja. Ukivurugwa kwenye muda, umevurugwa mahali pakubwa sana. Kwa sababu karibu kila kitu utakachofanya kinahitaji muda ili kitokee. Sasa unajua kuna watu wanacheleweshwa mpaka uzeeni ndio wanaachiliwa. Uzeeni atafanya nini? Hivi naongea na mtu mmoja. Wewe kijana ulioko hapa na mtu mzima ulioko mahali hapa, angalia sana usichezewe muda. Ghafla uzeeni ndio utaanza kupata, hey jamani, hivi ilikuweje mpaka nikawa na maisha haya? Lakini too late. Sasa hiyo hata ukipewa vya kufanya utafanya vingapi? Sasa hiyo mwili umeshachoka. Kwa hiyo adui anaweza akacheza na wewe kwenye muda.
Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ngoja nikwambie, Mungu anafanya vitu kwa mpangilio, na kila kitu Mungu atakachokifanya amekipanga kwenye muda fulani, kwamba muda fulani hichi kitu kitakuwa. Umri wako duniani umepangiwa majukumu. Hauishi kwa bahati mbaya, unaishi kwenye mpango maalum uliopangwa. Hivi naongea na mtu mmoja. Msalimie mwenzako, mwambie hauishi tu kiholela, mwambie muda wako umepangwa. Watu wengi hawajuagi kitu. Naomba tusome kitabu kile cha Zaburi 139. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 13 mpaka ule wa 16. Anasema, maana wewe ndio uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu. Nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako. Nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Angalia mstari ule wa 16. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Angalia, chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Tusome pamoja huo mstari wa 16. Ndio. Ndio. Okay. Anasema nini Mungu ameandika? Sema ameandika siku. Yaani wewe hujazaliwa, siku zako mbinguni zimesharatibiwa, wameshaziratibu kwenye chuo kwamba fulani ataenda duniani, akifikia umri huu atafanya kitu hiki, na baada ya umri huu atafanya kitu hiki, na atafanya kitu hiki, na atafanya kitu hiki, na akifikia umri huu atarudi nyumbani. Hivi naongea na mtu mmoja. Kwa hiyo Mungu alishamaliza. Yaani kwa mfano Bwana wetu Yesu Kristo akizaliwa, baba alishajua kwamba akifika siku ya 8 atafanyiwa nini. Akifika miaka 12 atafanya nini. Akifika miaka 30 atafanya nini. Akifika mwaka wa 33 na nusu anatakiwa awe amemaliza majukumu yote arudi nyumbani. Niko na mtu mmoja. Niko na mtu mmoja. Msalimie mwenzako, mwambie acha kucheza na miaka yako duniani. Mwambie acha kucheza na muda wako wa kuishi. Kuna vitu Mungu ameshaviratibu kwamba hivi vitu vitafanyika kwa muda huu kwa fulani. Sasa unajua ule muda unafika unakukuta hauko tayari kwenye huo muda. Na kama hauko tayari kwenye huo muda, ule upako hauwezi kuja. Msalimie jirani yako, mwambie unamuelewa mtumishi. Okay, fungua kitabu cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3. Sura ya 3. Nikasema moyoni mwangu, Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki, kwa kuwa kuna wakati uko kwa kila kusudi na kwa kila kazi. Sema makusudi ya Mungu na kazi zimeratibiwa kwenye wakati. Kama Mungu ameratibu kusudi lake, ameratibu kazi atakazofanya, na Biblia inasema tu watenda kazi pamoja na Bwana, na Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao ili aweze kuwapatia mema. Elewa, mema yako yamefungwa kwenye muda. Okay, msalimie jirani yako, mwambie si unampata mtumishi. Kitabu kile cha Warumi.
Usicheze na muda mpendwa. Naelewa leo ikipita, leo si ni Jumatano, hata Jumatano ya kesho haitakuwa ni Jumatano, yani Jumatano ya wiki ijayo haitakuwa ni Jumatano ya tarehe ya leo. Kwa hiyo leo ikikupita haitakaa irudi. Ngoja nikusaidie hapa. Naelewa muda wako ukiharibika, maana yake umeharibu na muda wa watoto wako na umeharibu muda wa wajukuu. Kwa sababu kama kuna kitu ulikuwa uwafanyie watoto, hutaweza kuwafanyia kwa sababu hukufanikiwa. Na kama hujawafanyia, maana yake wataishi kwenye mazingira ambayo na wao hawataweza kufanyia watoto wao. Kwa hiyo unatengeneza generation ngumu kwa sababu kuna mtu mmoja alipoteza muda mahali. Hivi naongea na mtu aliyoko hapa ndani. Elewa kila ambacho hujaweza kuwafanyia watoto wako, maanake watoto wako watashindwa kuingia mahala ambapo walitakiwa kuingia kwa sababu hawajapata mkono wa kuwasukuma kuwaingiza hapo. Na wao kwa sababu watakuwa hawajaingia hapo, pia na wenyewe hawatakuwa na mkono wa kuingiza watoto wao hapo. Kwa hiyo baada ya muda utaacha generation ambayo haina mwelekeo sahihi sana, kwa sababu kuna muda ambao ulitakiwa uwe umetumika vizuri na ukatumiwa vibaya. Sema Bwana Yesu nisaidie niweze kuokoa muda. Anasema ukomboeni wakati. Kwa nini? Mungu anafanya kila kusudi kwa wakati na kila kazi kwa wakati. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi, kuna kitu nataka uone hapo tuunganishe na kile tulichosoma. Tuko kwenye kuombea lango la muda. Biblia inasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Sasa ukirudi kwenye kile kitabu cha Mhubiri tulichosoma kwamba kuna wakati kwa kila kusudi na kwa kila kazi. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi pamoja na sisi tulio watoto wake, tulioitwa kwa kusudi lake. Hilo kusudi lina wakati na hizo kazi zina wakati. Na lengo la Mungu kufanya kazi na sisi ni ili tupate mema. Kwa hiyo mema ya mtu yamefungwa kwenye muda. Sinaongea na mtu aliyoko hapa ndani. Mema yako yamefungwa kwenye muda. Ule muda ambao Mungu amepanga huo umefikia mema fulani. Huo muda ukiacha ukadelay, kuna mema ambayo unaweza usiyapate, utapata mema ya muda mwingine. Naelewa Mungu hana utajiri wa mara moja. Utajiri ni hatua kwa hatua. Kwa hiyo kama kuna hatua ambayo ulipoteza, elewa kuna kitu umepoteza tayari. Ukipoteza hatua 12, maana kuna vitu 12 umevipoteza. Sema Mungu nisaidie niweze kutembea vizuri na muda. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Okay, kitabu cha Yeremia. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Yeremia, wakalia huko Farao mfalme wa Misri ni kishindo tu, muda alioandikiwa, muhula alioandikiwa ameuacha upite. Sababu ya kulia ni kwamba mambo yalikuwa hayaendi tena, na sababu ya mambo kutokwenda, kuna muda Mungu aliuratibu. Kumbuka kule kwenye Zaburi tulikosoma 139 kwamba chooni ziliandikwa siku ngapi? Siku zote. Kwa hiyo Mungu huwa ameratibu muda, ametengeneza muda na ametengeneza mihula kwenye maisha ya mtu kwamba muhula huu kitu hiki kitaanza, muhula huu kitu hiki kitatokea. Sasa unapoacha ule muhula wako ukapita, kuna ugumu utapita nao. Sio kwa sababu ulitakiwa upite nao, ni kwa sababu muda haukuzingatiwa.
Naongea na mtu mmoja hapo. Adui akikudhibiti kwenye muda, amekudhibiti kwenye mafanikio yako yote. Na muda wa Mungu ukifika, Mungu humsemesha mtu. Ukishaona Mungu anaongea, madhabahu inaongea, huo ni muda wa kukimbizana nao. Ndio maana nimekwambia huu wakati ambao Mungu ametupa kwamba tuombe kwa ajili ya milango na malango yawe wazi. Maana yake lazima tuombe ili ya malango yafunguke, vile vitu ambavyo vimepangwa vipite, vipite kabla muda haujaisha. Maana kuna mtu anaweza akafika mahali akasema, nimeshasikia Bwana, nitaomba tu. Wewe unaweza ukaomba hata kama ni miaka 10, si utaomba tu. Lakini je, huo muda Mungu atakuwa anapitisha kitu hicho ambacho alitaka apitishe sasa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie ili usilie kesho, tumia muda vizuri leo. Hawa watu walilia, sababu ya kulia muhula umepita, wameuacha muhula walioandikiwa. Maana yake huo muhula uliandikwa na tumeona unaandikwa wapi. Walipouacha ukapita, angalia kitu kilichowapata. Ngoja nikwambie kitu cha msingi sana nataka kujua. Unapokuwa kwenye muda wa Mungu, hata kama kuna vita, katikati ya vita kuna upenyo wa hicho kitu kufanikiwa. Muda wa Mungu ukiisha, adui akiinuka, utetezi haupo. Kwa hiyo anazuia jumla. Lakini adui akiinuka wakati Mungu yuko kazini, Biblia inasema Mungu atafanya kazi, naye ni nani awezaye kumzuia? Hebu mwambie mwenzako, mwambie hebu fanya kazi wakati Mungu anafanya kazi, ili upinzani ukiinuka usicheleweshwe na upinzani. Kitabu hicho cha Isaya 43 mstari ule wa 10. Biblia inasema, naam, tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Mimi nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuizuia? Msalimie mwenzako, mwambie Mungu anafanya kila kitu kwa wakati. Si tumesoma kwenye kitabu kile cha Mhubiri ile sura ya 3:17 kwamba Mungu ameweka wakati kwa kila kusudi na kwa kila kazi. Na hapa anasema Mungu atafanya kazi kwa ule wakati ambao amepanga. Alafu anasema ni nani awezaye kuzuia? Maana yake unapofanya kazi kwa muda wa Mungu, vita viinuke vitakavyoinuka, hakuna wa kumzuia Mungu asifanye. Hakuna wa kuzuia. Muda ulipofika Israeli kutoka Misri, Farao aliinuka na jeshi lake, wachawi wa Misri waliinuka na wanajimu wakainuka, hawakuweza kuzuia Israeli asitoke. Kwa maana ulikuwa ni muda ambao Bwana yuko kazini. Nakwambia hata kama wachawi watainuka, hata kama miungu ya kwenu itainuka, kama ni saa ya Bwana, Mungu atahukumu hiyo miungu, na nakwambia mambo yataenda na mambo yatatokea. Wakati Mungu yuko kazini, hakuna mwenye kifua cha kumzuia Mungu, na hajazaliwa na hata kaa awepo. Ndio maana ni muhimu sana kufanya kazi wakati Mungu anafanya. Na ili ufanye kazi wakati Mungu anafanya, fanya kazi kwa muda wa Mungu. Niko na mtu mmoja nafikiri. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Salimie jirani yako, mwambie unamuelewa mtumishi. Mwambie fanya kazi wakati Mungu anafanya. Mwambie hata kama ugumu upo, mwambie Mungu ana mlango kwa kila jambo. Shetani akifunga mlango mmoja, Mungu anafungua mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Israeli alitakiwa atoke Misri akiwa na miaka mingapi? Miaka mingapi? 400. Alicheleweshwa akatoka miaka mingapi? 430. Maana yake kuna miaka 30 ya mtu kukaa mahala ambapo sio mpango wa Mungu akae. Sio kwamba hawakutoka, lakini walitoka kwa kuchelewa. Lango la muda likidhibitiwa, ucheleweshaji hutokea. Sababu kubwa ya kulikamata lango la muda ni ili kuondoa ucheleweshaji wa mambo. Sinaongea na mtu mmoja. Msalimie mwenzako, mwambie liombe lango la muda ili vitu vitendeke ndani ya wakati uliokusudiwa. Kwa sababu shetani akishaona Mungu yule pale anakuja, atakachofanya sasa ili kile kitu kisitokee, ataanza kucheza na lango la muda. Wakati Mungu anataka kuwatoa wana wa Israeli watoke Babeli, Danieli aliomba. Ile vita ilienda sana kwa sababu adui alikuwa anapambana na muda. Yaani muda wao wa kutoka umeshafika, na mkuu wa Uajemi yuko pale angani anasema hapana, huu muda ndio muda wa Mungu anawajilia. Na wenyewe wakakaa pale wakahakikisha kwamba hakuna breakthrough ya wao kutoka. Atukuzwe Mungu aliyemtia nguvu Danieli, akaomba kwenye maombi mpaka kile kitu kikaachiliwa ndani ya ule wakati wa Bwana. Na wewe omba ndani ya wakati wa Bwana mpaka kitu kimetokea ndani ya huo wakati. Kama Mungu amesema anaenda kukubariki, lazima uzikamate hizo baraka kwa mikono, lazima uziishi. Lazima umiliki asubuhi. Asubuhi ni wakati wa kushika vitu. Sema nitashika. Sema hakuna wa kunipinga, sema nitashika. Huyo aliyekaa kwenye lango lako la muda, kwa jina la Yesu akasukuma akapotelee mbali. Bwana asifiwe. Sema Bwana nisaidie niweze kutembea na muda vizuri, niweze kutumia muda vizuri. Leo tunaenda kuondoa ile nguvu ya ucheleweshaji, ndio tunaenda kuisukuma kwenye muda. Kuna vitu ambavyo ulitakiwa uwe umeshavifanya, kuna vitu Mungu alitaka awe ameshafanya kwako. Israeli wanatakiwa watoke Misri miaka 400, lango la muda limeatamiwa. Kuzimu imekaa kwenye lango la muda kwamba sawa mtatoka, lakini mtatoka hata kwa kudelay basi. Sawa utaolewa, lakini utaolewa ukiwa na miaka 50. Hivi naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Adui anaweza akakuchelewesha. Kuna mtu majira yake ya kuolewa yamefika na lango la muda limeshikwa. Mtu mwingine majira yake ya kuoa yamefika, lango la muda limekamatwa. Kuja nikwambie, hivi ukizaa watoto ukiwa na miaka 45, mpaka afike chuo kikuu na miaka mingapi? Utakuwa na nguvu za kumsomesha wewe? Sikwambia harakisha kuoa, lakini oa mapema ili upate watoto angali mapema, una nguvu za kuwatumikia bado ukiwa na nguvu. Sio saa nguvu zimeisha ndio una watoto wanaenda primary. Haya bwana, mimi nimemaliza.